Wakati mzuri tunaenda kumwalika mtumishi wa Mungu Pastor David ili akatuletee kipindi ambacho kiko mbele yetu. Wangapi pamoja nami tunamkaribisha ili aweze kuendelea? Asante, karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono uliye naye karibu hapo. Mshike mkono, mshike mkono tu. Mshike mkono mwangalie, alafu usicheke. Nimekwambia mshike tu mkono. Sasa wengine naona wanacheka wakimshika mkono, alafu tabasamu sasa. Ukimwangalia hivyo tabasamu, tabasamu, tabasamu vizuri, alafu mwambie subiria chakula cha kiroho. Asante sana. Kwenye kipindi chetu cha Family Life, kipindi cha ndoa, kipindi cha mahusiano, unaweza ukakipatia majina mengi kama unavyoweza. Ni kipindi ambacho kinatusaidia wote ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao hawapo kwenye ndoa. Kinasaidia kutuondoa ujinga, lakini hakiondoi upumbavu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Hii kipindi kinasaidia kuondoa ujinga, lakini hakiondoi upumbavu. Mpumbavu hajui na hajui kwamba hajui. Usihangaike naye, anakupotezea muda. Ila mjinga hajui na anajua kwamba hajui. Huyo anatafuta ufahamu, mwelimishe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu akikwambia mjinga wewe, hajakutukana. Ila mtu akikwambia pumbavu wewe, amekutukana. Hilo ni tusi. Mwambie akuombe radhi kabisa. Yaani mimi ukiniita mjinga nafurahia. Maana mjinga ni mtu ambaye hajui na anajua kwamba hajui. Huyu anatafuta kujua. Ila mpumbavu hata uhangaike, yeye anajua kila kitu. Sasa sikia hii statement. Isikilizeni wote, mko kwenye ndoa, hampo kwenye ndoa, isikilizeni. A successful marriage depends on knowledge. Knowledge is the answer. A successful marriage has little to do with love. Love does not guarantee success in marriage. Huh? Yaani usije ukasema watu wakiwa na upendo ndio wanakaa vizuri kwenye ndoa. Nani aliyekudanganya? Kuna watu wengi wanapenda magari lakini hawawezi kuendesha. Nipungie mkono kama umeanza kunielewa kidogo sasa. Mtu anasema mpendane, mpendane, mpendane. Kuna watu wanapendana sana lakini wanagombana. Na usije ukafikiri kwamba eti wewe nenda tu kwenye ndoa utajua huko huko. Nikwambie, inatakiwa watu wafundishwe kuishi vizuri katika ndoa, ni mpaka uwe na ufahamu. Mimi hapa nilipo unavyoniona hivi, ninapenda sana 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 ndege. Napenda kuendesha ndege, lakini sijui. Hata sielewi kwamba wale watu wanaendeshaje ndege. Nashangaa sana. Kuna watu wengi sana wanawapenda wake zao lakini hawajui kuishi na wanawake. Kuna watu ambao wanapenda sana waume zao ila hajui aishije na mumewe. Ndio maana ndoa nyingi wakati zinapoanza, ndoa nyingi zinaanza vizuri kabisa, zinaanza vizuri, zinaanza vizuri, zinaanza vizuri, lakini ikifika hapo katikati watu wanaanza kugombana. Kwa nini? Yule mtu alikuwa anakutumia message anakuambia sweetheart, leo anakuambia we. Na majina yanaanza kubadilika badilika kidogo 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 kidogo. Yaani siku ile mkianza ni honey, sweet, dear. Alafu inaanza inabadilika, inakuwa we.
Kwa nini inabadilika siku zote hizi? Ni kwa sababu kuna shida ambayo hata wenye ndoa wenyewe hawajui kwa nini kuna hii shida, yaani hata hawaelewi. Kuna mwingine unamwambia, anasema hata mimi sielewi, tulikuwa tuko vizuri tu, lakini mambo yamebadilika ghafla. Ngoja nikwambie, ili ndoa iende vizuri lazima kuwe na ufahamu. Ndio maana kuna watu wengi sana wana magari lakini anakufa kabla ya wakati, maana hawajui maintenance. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeipata hiyo. Mungu atusaidie. Sikiliza. Love is very important for happiness in marriage, but by itself it cannot make a marriage work. Never. Usije ukafikiria kwamba kwa sababu tuna upendo tutakaa vizuri, tutaishi vizuri. Hakuna. Ndio maana wengine wana stress katika ndoa. Kama ukikaa na mwanandoa moja moja ukamuuliza, wana stress, wana stress, wana stress. Na ukimuuliza una stress za nini, anakuambia nafanya kila kitu ambacho najua kiko sawa, lakini nashangaa bado huyu mtu hanipendi, bado ninamuona kama vile hayuko sawa. Tatizo liko wapi? Wanaume na wanawake wanatafsiri upendo tofauti. Ni mpaka uwe na ufahamu ndipo utajua mwanamke akisema hapendwi anamaanisha nini na mwanamume akisema anapenda anamaanisha nini. Yaani maana ya upendo kwa wanaume na maana ya upendo kwa wanawake ni maana mbili tofauti kabisa. Ndio maana wanaume nao wanahangaika, wanasema hatuelewi hao wanawake, ninaonyesha nampenda lakini bado analalamika. Wanaume, nataka niwaambieni jinsi tunavyotafsiri upendo katika akili zetu sivyo wanawake wanavyotafsiri upendo. Unasema wanaume wanatafsiri vipi upendo? Wanaume wanatafsiri upendo kwa kutoa mahitaji ya nyumbani. Yaani ukitaka ujue mwanaume hakutaki, hatoi mahitaji ya nyumbani, hatoi hata ndururu, huyo anakuchukia. Ila ukiona bado anatoa, ujue anakupenda. Tatizo ni kwamba wanawake wanatafsiri upendo tofauti na wanaume. Sisi wanaume kupenda ni kutoa. Wanaume nipungieni mkono. Hiyo nasema uongo? Kweli kabisa. Hata mimi naangaliaga kile kipindi chenu cha Wakenya cha vichekesho cha vioja mahakamani, ile mtu anauliza kwani hiyo ni urongo? Sasa unaweza ukasema najua wanaume wananitazama wanasema mchungaji, sasa kama iko hivi, wanawake wao wanatafsiri vipi upendo? Wanawake wanatafsiri upendo wao, upendo na kuwa karibu naye ni kitu kimoja, vinafanana. Kwa hata kama umpatie kila kitu lakini uko mbali naye, unamjibu majibu ya kukatakata na mapanga, kwake anatafsiri kwamba humpendi. Kwa hiyo mwanamke ili aone kwamba unampenda, yeye anatamani kila saa karibu naye. Kama uko mbali, uko kwenye kazi mahala fulani, unamtumia message kuanzia kwenye saa sita sita hivi hapo kwenye saa 7, unamuuliza sweetheart how are you, unamwambia umekula. Alafu wanawake wanapenda details, kwa hiyo anatamani umuulize pia umekula nini. Wanawake nadanganya? Si unaona, huo ndio ukweli wenyewe. Wakati wanaume wao ukimuuliza uliza umekula nini, anakwambia ananifuatafuata nini? Chakula changu kinamuhusu nini? Tena ukimuuliza sana mwanaume mchana wa leo umekula nini, mwanaume anauliza ili ukijua ili iweje? Na zaidi sana akiwa amechoka atakwambia nimekula chakula. Tunajua kupenda tofauti kabisa, yaani hatuko sawa, tuko tofauti kabisa. Tafsiri ya upendo kwa makundi haya mawili ni tofauti. Mwandishi mmoja anaitwa Johnny Gray kutoka kule Marekani, yeye akaandika kitabu chake, yeye akasema hivi, ameona kama vile wanaume wanatokea sayari ya Mars, alafu wanawake wanatokea Venus. Anasema ni sayari mbili tofauti kabisa, maana akiwatazama wako tofauti kabisa kabisa. Wale ambao hawakuwepo inawagusia kidogo ili mwanze kuelewa. Wanawake, mwanaume ukiona mke wako anakuelezea kitu analalamika sana, wala usishangae. Wanawake jinsi walivyoumbwa wao, kila kitu wanakiconnect na feelings.
Ndio maana anaweza kwenda kwenye msiba ambao hata hajui aliyekufa ni nani, amemsindikiza tu rafiki yake akamwambia nina ndugu yetu kutokea kijijini amekufa hapo, twende kwenye hiyo mazishi. Wanaenda pamoja na anaona pale watu, mwili wa marehemu umewekwa hapo, watoto wa marehemu wanaitwa, mtoto wa kwanza anaanza kulia. Unashangaa na mke wako naye analia mpaka kwa hasira kabisa. Ukimuuliza unamfahamu aliyekufa, anakuambia hapana, ila nimeona hawa watoto nimewahurumia sana. Ni kwa sababu yeye kila kitu ameconnect na feelings. Kwa wazee usishangae wakati mwingine umemkosea mke wako, umemkosea kabisa na unajua umemkosea, na unamwambia samahani, nisamehe, na unapomwambia nisamehe ndipo anaendelea kuongea zaidi. Mwisho wanaume wanasema, sasa nimeomba msamaha alafu bado anaendelea kuongea zaidi. Wanaume ngoja niwaambieni, wala usiwe na wasiwasi, muache aendelee kuongea zaidi, kwa sababu wewe ulivyosema samahani, nisamehe, I'm sorry, ameconnect na feelings, anaanza kuuliza mbona amenikosea namna hii, ndipo anaanza kulia. Ukiona analia usimkatishe, mtie moyo aliye zaidi ili msongo uishe. Ndivyo walivyo. Ndoa inatengenezwa na misingi mikuu miwili na misingi mingine midogo ambayo leo nitaiongelea, na baadaye muda wangu ukiniruhusu vizuri nitawaruhusu mniulize maswali ya moja kwa moja. Haleluya. Haleluya. Nimesema msingi wa kwanza wa ndoa, ndoa inajengwa na hekima na ufahamu. Hekima ni kuelewa mambo, ufahamu ni kutendea kazi. Kwa mfano, umeshaelewa wanawake wanapendaje na wanaume, na wanawake mmejua wanaume wanapendaje. Kwa hiyo hawa wawili wanapenda tofauti. Kwa hiyo ukiona mume wako anatoa vitu nyumbani, anakuletea vitu, anakuletea vitu, jua hiyo ndiyo njia yake ya kuelezea upendo. Lakini wanaume na nyie mjue kwamba kutoa vitu haitoshi. Akina mama wanataka muwe karibu nao. Haleluya. Siku moja nilifundisha, nilikuwa KwaZulu Natal, South Africa. Wazulu wamekaa wengi sana. Nikawaambia wale wazee wa Kizulu, siku moja mwambie tu mke wako nakupenda. Mzee mmoja wa Kizulu akaniambia, kwani hajui? Kwani hajui kwamba nampenda? Ni kwamba wanawake pamoja na kwamba anajua kabisa unampenda na umemuoa, umempeleka nyumbani kwako, lakini kwa tabia yao walivyoumbwa na Mungu, kila siku wanataka assurance. Yaani ukimtumia tu message kaambia mama fulani ninakupenda sana. Yaani ungemuona wakati anasoma ile message, ungekuwa umeweka kamera. Yaani ungejua pale alipo kama yuko chumbani au yuko wapi amekaa, alafu weka kamera wakati ile text inaingia alafu uone akifungua. Kwanza kama ni ile simu ambayo inaonyesha mara ya kwanza nani katuma, kwa hiyo inaonyesha kabisa jina la kwako. Akiona ile message, kwa sababu amezoea siku zote unamtumia tu maelekezo ya kazi kwamba nenda hapo ukachukue pesa kwa fulani ukanunue hii na hii. Kwa hiyo akiona tu ile ni jina lako, anasema maelekezo yanakuja. Lakini ile akifungua anakuta mke wangu, nimeamua tu leo nikwambie kwamba nakupenda. Yaani ungeona anavyotabasamu saa hiyo huyo mama. Watu wote wanaomfahamu wangemuuliza unacheka nini? Anacheka mwenyewe kwa sababu ameconnect message na feelings. Haleluya. Haleluya. Wale ambao mko katika mitandao ya kijamii, nipo kwenye Instagram na natoa masomo kila wiki mara moja live kwa wiki mara moja. Ukiingia kwenye Instagram utaandika tu Pastor David Mbaga utapata, lakini kwenye YouTube unaandika Mahubiri TV utapata. Nina somo ambalo linakuja so hot, hilo ni special kwa wanaume tu. Hilo somo linasema mambo ambayo ukimtendea mke wako hakusahau hata uende wapi. Wanaume hawapo. Wanaume nipungieni mkono. Yaani hayo mambo ukitenda kila sehemu utakapoenda, huyo mama ni kama vile umemchanganya akili. Yaani kila saa tu anakufikiria wewe, anatuma message na yapo kwenye Biblia yote. Hawa mama wananicheka jamani. Hebu mama nipungieni mkono.
Lakini kuna wengine ukiondoka, mama anasema haleluya Bwana, hii simba imeondoka. Ngoja tufanye sherehe hapa nyumbani, maana kuna matatizo yameondoka hapa. Lakini kuna wababa wengine ukiingia nyumbani, watoto wote wanaingia kwenye uvungu wa kitanda, wengine kwenye meza. Na niwaambie watoto hawa muwaone jinsi walivyo, wametupachika majina ya kutosha, na hutaka ujue jina lako, maana unaitwa wakati haupo. Unashangaa tu ukiingia, wenyewe wanapeana signal, wanaambia Osama akaingia. Kuna mama mmoja yeye ni muongeaji nyumbani kwake, anaongea, anaongea. Watoto wamempa jina, wanamuita Margaret Thatcher. Hajui, hata hajui. Niwaambieni ndugu zangu, maisha ambayo tunaishi hapa duniani ukiyapima ni mafupi sana sana. Mtu aliyekaa miaka mingi sana hapa duniani ana miaka 80 au 100, na ukimwangalia miaka 100 amechoka. Nataka niwaambieni wanandoa, usisubirie mtu mwingine aje akufurahishe. Pangeni kujifurahisha wenyewe katika ndoa yenu. Haleluya. Sasa usikie hii nayo itakusaidia. Ndoa yoyote utakayoiona ni nzuri, haikutokea kwa bahati. Hao watu waliamua kuwa na ndoa nzuri. Hiyo andika kwenye ubongo wako kabisa. Ndoa yoyote unaona hii ni nzuri, haikutokea kwa bahati kwamba walishushiwa kutoka mbinguni. Hapana, waliamua, walikaa chini. Na wewe mwanandoa nakuambia, kaeni ninyi wawili, hakuna mtu mwingine wa kuwatengenezea ndoa yenu. Ni ninyi wangapi? Kwani wakati mkiposana mlitafuta mtu mwingine? Si mlikuwa wawili wenyewe mkakubaliana? Ninyi wawili ndio wa kutengeneza. Lazima mkae chini mwangalie, hivi hii ndoa tunavyoishi, tunaishi sawa kweli? Mkisema hapana tuko sawa, angalieni mtaishije ili iwe sawa. Kuna baadhi ya watu, ila nadhani hapa hawapo, hawaongei kwenye nyumba yao, wanaongea kwa text message. Mwingine yuko chumbani, mwingine yuko sebuleni, anamtumia message, niandalie maji ya kuoga. Na yule anajibu anasema, maji walikata, kwani ulileta pesa ya kulipia bili? Maisha gani haya? Maisha gani haya? Na kama hii ngoja nikwambie ujipime mwenyewe. Kama katika ndoa yako unajihisi kama mtumwa, hujisikii huru, usipofanya marekebisho utakufa hivi karibuni. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze. Rudia tena, mwambie imeze, hata kama ni chungu kabisa. Yaani kama kwenye ndoa yako huna uhuru, hujisikii huru. Mama, kama hujisikii huru kuongea na mume wako, kama hujisikii huru kumwambia vitu vya ndani, kama hujisikii huru kuongea na mke wako, wewe uko katika utumwa, na usipoangalia utakufa hivi karibuni, kwa sababu ndoa ni utumwa mwingine mgumu. Mungu atusaidie sana. Ngoja nikimbie haraka niwaambie hizi zile misingi muhimu, alafu baada ya hapo nitamuita ndugu yangu. Niko na ndugu leo ambaye alibahatika kuoa kwenye familia ya Mungu. Watu watashangaa Mungu gani? Leo mtamfahamu. Kuna Mungu ambaye mtu mmoja ameoa kwenye hiyo familia. Sasa leo mtaona habari yake leo leo hapa hapa. Kule Tanzania nilisema video moja ikasambaa sana kwamba hivi Mungu akitamka, Yehova yule Yehova wa ukweli, sio Jehovah Wanyonyi, Yehova yule wa ukweli akatamka akasema nimezifuta ndoa zote. Si unajua kwamba ndoa ikifungwa anayeweza kuibomoa ni nani? Ni Mungu peke yake. Akasema nimefuta ndoa zote. Na itokea mtume malaika Gabrieli ndiye anakusanya certificate za ndoa siku hiyo, watu wanazipeleka. Alafu Mungu aseme Ninawaruhusu anzeni kutafuta wachumba upya. Je, utamchumbia yule wa kwanza uliokuwa naye kwenye ndoa? Au utasema Mungu, nilikuwa nakuomba siku zote uniondolee mzigo huu? Wanandoa, ngojeni niwaambie, hakuna mwanamke au mwanamume mzuri kuliko mume wako au mke wako. Haleluya. Hayupo. Yaani yule ambaye unafikiri yuko sawa, siku ukipewa utamrudisha kesho yake. Utasema wewe mama chukua. Katika zile hatua mbili muhimu, misingi miwili ambayo ni hekima na ufahamu, iko misingi inayofuata midogo. Na msingi mdogo unaofuata sasa ni msingi ambao wengi waliufanya kuwa msingi mkubwa, ni msingi unaoitwa upendo. Upendo. Lakini huu upendo tunavyouongelea sisi sivyo ambavyo Mungu anamaanisha. Nitawapatia mfano. Nitawapatia mfano. Naomba waje wanandoa wawili wa kujitolea. Nitawauliza swali. Sio la kwao, ni la watu wote. Nikikosa basi naacha. Wanandoa wawili tu, mwanaume na mwanamke basi. Shida ni kwamba wanaogopa kwamba nitauliza maswali yanayowahusu wao. Siulizi kuhusu wewe. Nitaulizaje mambo yako kwako wewe mwenyewe? Yananihusu nini mimi? Wanandoa wawili, njoni, njoni, njoni. Wapigieni makofi hao ambao wamekubali kujitokeza. Alafu bahati nzuri ni Watanzania. Hivi ulioa Mkenya au ulioa? Ulioa hapa Kenya? Kristo wa neema yote. Njoo, njoo, njoo shemeji yangu, ni shemeji yangu. Buya muno. Buya tore. Sasa wewe nataka urudi nyuma hatua. Aha. Unijibu kutoka moyoni mwako. Ni kosa gani kubwa ambalo huyu bwana akilifanya unasema yani hili akifanya atakuwa ameniumiza sana?
Kutokuwa mwaminifu.
Kutokuwa mwaminifu, kutoka nje ya ndoa, ndio maana yake hiyo. Huyu mama ameanza kuwa Mtanzania na Kiswahili kizuri cha Tanzania kabisa.
Amen.
Safi sana. Swali la pili. Ikatokea akakuomba msamaha. Ametoka nje ya ndoa lakini akwambia nisamehe, mimi mwanadamu nimekosea, naomba unisamehe. Utafanyaje? Niambie ukweli kutoka moyoni.
Itategemea ni kosa gani.
Hili lila kutoka nje ya ndoa, hilo hilo.
Itategemea.
Analia kwa machozi anakuambia nisamehe. Hutamsamehe kweli?
Itategemea.
Itategemea nini?
Itategemea tendo ambayo amefanya.
Tumeshalisema jamani. Tumesema umegundua kabisa huyu ametoka nje ya ndoa, amechukua mwanamke mwingine. Lakini baadaye akarudi akwambia nisamehe, nimekosea. Na analia kabisa.
Hiyo ni ngumu.
Umeona eh? Hiyo ni nini? Ni ngumu. Huwezi kumsamehe.
Nitamsemea kama ako mwenyewe, lakini kama na mtoto nje na mke mwingine ngumu.
Unavunja kabisa ndoa kabisa. Kwa hiyo pale panapotokea kuwa na mtoto, ndoa inafanya nini? Inaisha. Lakini kama mtoto hakuna, unaweza ukamsamehe. Asante. Rudi. Unaona rafiki yangu huyo mtoto wetu anaondoka na microphone kabisa. Mtoto wa mwimbaji ni mwimbaji tu. Njoo ndugu yangu. Swali ni hilo hilo. Ikatokea umegundua kabisa shemeji yangu yukachepuka, ndio Kiswahili cha Kitanzania. Amechepuka na una ushahidi kabisa amechepuka. Lakini anakuja anakuambia nisamehe. Naomba uniambie ukweli wa moyoni kabisa. Utafanya. Umeona eh? Na, wanawake sikilizeni vizuri kabisa. Yaani unijibu vizuri kutoka moyoni, jibu la kiume.
Kusamehe ni ngumu.
Umesikia eh? Rudi.
Mmegundua wakati naendelea kuongea na dada yangu na shemeji yangu pale, inakuja. Sasa sikia. Mliona huyu mama wakati naongea naye alikuwa anaonyesha kukataa kidogo. Ndivyo sivyo? Eh? Lakini nilivyokuwa naendelea kuongea naye akakataa tena kidogo. Nikaendelea kuongea naye zaidi, kama mliona akakubali kwamba nitasamehe. Si ndio hivyo eh? Jamani, ni kweli sio kweli? Lakini nimesikia jibu la mwanaume. Eh? Ni straight. Kwa wanaume ni ngumu sana kusamehe, hasa inapokuja habari ya kutoka nje ya ndoa. Lakini wanawake wakibembelezwa sana ni wepesi kufanya nini? Kusamehe. Sasa nataka tuangalie Mungu anaposema kwenye ndoa mpendane, ana maana gani? Maana usipojua maana ya kupendana kwenye ndoa, hutaelewa wakati gani usamehe na wakati gani usisamehe. Sikiliza vizuri. Mungu anaposema hawa si wawili tena, bali ni mwili mmoja, ana maana gani? Kuna tofauti ya kuunganisha vitu kwa gundi. Hiki kitu hapa tulichounganisha hapa, tumeunganisha kwa glue na misumari, ndivyo sivyo? Ukiamua kuitoa hii glue na misumari, utaweza kutenganisha, japokuwa utaacha madhara kidogo. Tuko sawa? Lakini ukachukua embe, ukachukua parachichi, ukachukua watermelon, ukachukua na matunda mengine yote, ukablendi pamoja. Je, hapo umegundisha? Eh? Umegundisha hapo? Ina maana umefanya nini? Umechanganya. Ukihitaji utoe watermelon katika hii juice, ni lazima uharibu hii juice, haitawezekana. Ndivyo sivyo? Mungu anaposema ninyi ni mwili mmoja, anamaanisha kwamba ili muweze kutengana inabidi mfe. Naongea na watu au na binadamu? Usifikiri kuachana ni rahisi rahisi tu. Mtu anasema tunaachana, tugawane mali. Kwani shida ni nini? Na mimi nina kwetu na wewe una. Sio rahisi namna hiyo. Unaleta kifo. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 fungu la 4 ili uelewe Mungu anaposema upendo anamaanisha nini. 13 Wakorinto wa kwanza fungu la 4 mpaka nitakapokuambia basi. Yule ndugu yangu anayenisomea nadhani ana microphone anaweza akasoma. Karibu. Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 4 mpaka nitakapokuambia basi.
Inasema upendo huvumilia,
Ili ujue kwamba kweli wewe una upendo na sio msisimko. Upendo unafanya nini? Unavumilia.
hufadhili.
Upendo unaleta fadhili. Unaweza kumpatia mke wako kitu au mume wako kitu, si kwa sababu unataka kitu, ila kwa sababu umeamua kumfadhili.
Upendo hauhusudu,
Upendo hauna kujisikia vibaya. Ukiona mwenzako anafanikiwa, unajua unaweza ukashangaa kwenye hizi ndoa, kuna mtu mwingine akiona mme wake anafanikiwa, amenunua shati zuri, anasikia vibaya moyoni. Huo sio upendo.
upendo hautakabari,
Upendo hauna kiburi. Huwezi kutakabari, na kiburi ni maneno kama yanafanana hivi. Huwezi kujisikia wewe ni bora kuliko mwingine. Unaweza ukaona watu kwenye ndoa mpaka anamwambia mwenzake, yani anamtukana mwenzake kwa kabila lake. Sijui kama naeleweka vizuri. Kuna mtu anasema pastor, hiyo pita haraka haraka. Yaani unamtukania mwenzako, unatukana kabisa. Kabila lenu ndivyo walivyo namna hii. Hiyo ni kujisikia wewe ni bora kuliko mwingine. Upendo hauko hivyo. Endelea.
Hautafuti mambo yake,
Hautafuti mambo yake. Upendo hautafuti mambo yake. Endelea.
haukosi kuwa na adabu,
Haukosi kuwa na adabu.
hauoni uchungu,
Hauoni uchungu. Endelea.
hauhesabu mabaya,
Hauhesabu mabaya.
haufurahii udhalimu.
Hebu kidogo hapo kwenye kuhesabu mabaya. Unasikia watu wakigombana kwenye ndoa, anaanza kumkumbushia, anamwambia ili mwaka 1992 tukiwa tuko Mombasa ulimfanyia mama yangu hivi. Na hapo tuko 2018, anataka asimulie kuanzia mwaka gani? Yaani yeye anahesabu, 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 ana listi, ana kaboksi kama tatizo. Ndio maana unakuta wengine wanakufa haraka. Na kuna wakati mwingine unakuta mtu amechukia bila sababu. Sio kwamba ni bila sababu, ana kaboksi kama tatizo hajakatoa ili akachome moto. Kwa hiyo ile unakuja tu hivi akikuona anakumbukia, anasema huyu ameanza tena matatizo yake. Endelea kidogo.
Haufurahii udhalimu.
Haufurahii udhalimu. Stop kidogo. Kuna watu kwenye ndoa yao wanadhulumiana, ni dhuluma. Hiyo iache kidogo nielezee. Dhuluma kabisa. Yaani unakuta yeye kwenye ndoa anataka ni yeye kila kitu afanyiwe yeye tu. Yeye tu. Sijui hivi wenye dhuluma ni wanaume au ni wanawake? Ongeni kwa sauti basi. Wamama ndio wanaodhulumu kabisa. Aya. Pastor anasema kuna dhuluma mbaya sana. Ataisema akija, ya kung'olewa transformer. Sijui transformer ndio nini? Hebu tusikizane kidogo. Akina mama, nitatumia natumia lugha ya fumbo. Hata pastor ametumia lugha ya fumbo. Transformer. Azami nitatumia lugha ya praise and worship. Usitumie praise and worship kuwa ndio kiboko ya kutandika. Hiyo ni dhuluma. Wanaume, kuna wamama wanaishi katika dhuluma kubwa sana, utawahurumia. Yaani yeye kwenye nyumba ni kama mtoto. Kila kitu anapangiwa, hana uhuru wa kupanga kitu. Na ni nyumbani kwake. Inasikitisha, unakuta mama hana sauti kwenye nyumba yake na hata kwenye pesa. Ila huku Kenya hawapo. Hawapo, ha? Ha, jamani, jamani, hao wazee walivyo wazuri namna hii, huku Kenya wapo. Ni suti tu. Dhuluma. Kama kweli unampenda mke wako, muache awe na uhuru pale nyumbani, kwa sababu ni nyumbani kwake. Haleluya. Hata ndugu zako wakija, wajue wamekuja nyumbani kwenu, sio nyumbani kule walikotoka. Unakuta anakuja sijui na huku mnatumia Kiswahili kizuri, wifi. Alafu ndiye ana control kila kitu hapo ndani. Yaani wewe mwanamke uliolewa unakuwa kama sanamu. Mungu atusaidie sana. Ukielewa upendo katika msingi huu ambako hakuna dhulma, utaona. Endelea kidogo ndugu yangu, upendo wa namna hii ukoje? Una sifa gani nyingine?
Nasema bali hufurahi pamoja na kweli.
Hufurahi pamoja na kweli,
Huvumilia yote.
Huvumilia mangapi? Yote. Hajakwambia nusu, amekwambia mangapi? Na yale mengine yote unayoyajua tuliyoyasema hapa ni kuvumilia yote kabisa kabisa kabisa. Kuna mahali nilifundisha hii kuvumilia yote, mmoja akaropoka anasema, mchungaji, hii ya kwangu haifai kuvumilia. Hakuna ambayo haifai, zote zinafaa kuvumilia. Tena nikwambie, Mungu alijua kabisa huyo mwanamume uliye naye, huyo mwanamke uliye naye ni saizi yako, ndiye ambaye wewe unayemuweza, wengine wote hawamuwezi, wewe ndiye unayemuweza. Kwa hiyo mwambie Mungu akusaidie uendelee, maana wenzako wote wangepewa wangeshindwa, ila wewe ndio unaweza. Tena wewe ni shupavu kabisa, wewe ni shupavu. Umeweza kukaa na huyo mwanamke miaka yote hii, umeweza kukaa na huyu mwanaume miaka yote hii, wewe ni shupavu. Kwa nini ushindwe sasa hivi?
Kazana mpaka mfike mwisho. Haleluya, haleluya. Ngojeni niwaambie, kila mtu unayemwona, hata kama unamwona ni mbaya kiasi gani, ana uzuri wake. Uongo kweli? Kila mtu ana uzuri wake, kila mtu. Nilikutana na kijana mmoja, ni binti ambaye amepitia mahusiano mengi, amekuwa disappointed mpaka amechanganyikiwa. Anaambia mchungaji, sitaki kuolewa tena. Ana kila kitu, ana pesa, ni yuko vizuri, anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, yuko safi kabisa, amekataa kuolewa. Wazazi wake wakanichukua, wakaniambia njoo tusaidie huyu. Nikamuuliza kwa nini? Anasema wanaume wote sijaona ambaye ananifaa, kwa hiyo nasubiria mpaka nipate ambaye ana sifa nazotaka. Nikamwambia sasa sikiliza, wanaume wote ni sawa na mfano ufuatao. Ni sawa na ukute wanaume wote wamewekwa hapo, wamekaa kwenye kiti. Mmoja amekatika mkono, mwingine amekatika mguu, mwingine sikio, mwingine hana jicho, mwingine mdomo huu umekatika, mwingine umekatika wa juu, wa chini uko sawa. Tuko sawa eh? Mwingine kiuno ndio kimekatika, mwingine utakuta hapa kwenye kifua ana shimo kubwa limeingia. Unaambiwa chagua yupi. Akatafakari, nikamwambia umebanwa kabisa, umeambiwa chagua. Akaniambia mchungaji, kwa kweli ningechagua huyu mwenye shimo lililoingia ndani, ila tu anaishi na mikono iko vizuri na mikono iko vizuri. Nikamwambia kuna mwingine ukimleta atasema mimi nitachagua huyu mwenye sikio lililokatika. Kwa lugha rahisi, hakuna mwanamume mkamilifu, hajazaliwa bado, na mwanamke mkamilifu ndiyo kabisa hayupo, kwa sababu Biblia imesema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kumbe kuna saa inabidi muangalie mke wako, utumie akili. Upendo huvumilia mangapi? Yote. Lakini kuna sentensi inafuata inasema upendo huamini yote. Ndio naishia hapo. Ishia tu hapo. Ngoja niongee na dada zangu kidogo na mama zangu, na kwa sababu tumeoa huku na mashemeji zangu wote wasikie. Katika vitu ambavyo vinamuudhi mwanamume sana na unaweza ukamuingiza kwenye hatari kubwa sana ni kumhisi ana mahusiano nje ya ndoa wakati hana. Huwa wakiwa nayo na ukamhisi, wana namna wanajibu, hata wewe utajua tu. Na sitaki kuisema hiyo namna ili wasije wakaanza kuiga. Lakini psychologically tumeumbwa hivyo. Kama tumechepuka tukiulizwa, kuna namna tunajibu ambao yani mwanamke mwenye akili atajua tu huyu mzee hii maneno iko sawa, ila anaona aibu kusarenda. Ukiona tu mzee anakwambia yaishe, ishie hapo hapo, elewa. Sasa sikia, ikiwa kweli hajafanya na unaendelea kumkazania amefanya, unatengeneza kitu kibaya ambacho Mungu akusaidie kukiondoa. Haleluya. Ndio maana nawashauri akina mama wote, ukitaka umtengeneze mwanamume ashike adabu vizuri. Kuna mmoja alifanya hivi, yeye aligundua mume wake sio mwaminifu. Yule mama ni mstaarabu kweli. Akanisimulia, anasema lakini natamani kumwambia, lakini yule mzee ukimwambia anakuja juu kweli kweli. Nikamwambia simple, usiwe na wasiwasi. Wewe uligunduaje? Akasema niliona kuna kadi aliandika akasahau na ameiweka mahala fulani, lakini nimeona ile kadi ilikuwa inakwenda sehemu nyingine. Lakini pia si hivyo tu, nimegundua mpaka text messages, na sio moja wala sio mbili. Nikamwambia usio na wasiwasi, subiria siku ambayo imetumwa message na umeiona, ifungue, iache mezani. Akija ajue simu iliguswa na wewe ulifanya nini, uliona, alafu nyamaza, usimuulize. Sasa nawapa mbinu wakati tena watu wote wako hapa. Akafanya hivyo, akaifungua ile message akaiacha hapo, na imeandikwa maneno mazuri kabisa, akaiacha hapo.
Na akaendelea na shughuli zake kama kawaida, anamhudumia mzee kama kawaida, hasemi chochote wala hamuulizi, na wako wawili chumbani. Kwa hiyo ni kweli aliyefungua ile message ni yule mama. Siku zikaenda, haongei chochote, kimya. Siku nashangaa ndume hiyo ti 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 ti. Kwa sababu yule mama mara nyingi sana wakiwa pale nyumbani anapenda kufungua mafundisho yangu. Kwa yule baba anajua yule mama ananiheshimu sana. Kwa akasema mtu wa kumwambia ni huyu mchungaji anayemheshimu. Akanifuata. Akaniambia, mchungaji, ninakufa. Usinione hivi mwenzako mimi ninakufa. Nikamwambia kinachokuwa ni nini? Anasema kuna kitu mke wangu anakijua na amenyamaza kimya. Simuelewi anawaza nini kichwani. Unaweza kukuta ananiua usiku. Maana ananichekea kawaida, kila kitu ananihudumia, sielewe na mpango gani. Nikamwambia sasa si upate ujasiri tu muulize. Anasema namuuliza ninaanzia wapi? Unajua kina mama, kwa nini wakati mwingine mnashindwa hii vita? Hii vita mnashindwa kwa sababu mnaenda emotional. Umeona message unaanza kuwaka. Ukienda emotional na makelele, wanaume wameumbwa ku reason everything. Kwa hiyo kelele zako zikija chap, mwanaume ameshakusoma kila kitu, amejua mawazo yako, anajua hapa hamna kitu hapa. Lakini ukinyamaza, mwanaume anahangaika. Chakula unampa kama kawaida, maji ya kuoga unampelekea kama kawaida, unamkaribisha kitandani kama kawaida, na message uliona na hujasema chochote. Ukienda kwenye kikao cha ubongo wa mwanaume, kuna komiti ziko hapo zinajadiliana, hazifikii conclusion. Ukitaka ndoa iende vizuri ni kuaminiana, ni upendo ambao unavumilia yote na kuaminiana. Lakini msingi wa pili, msingi wa nne, kumbuka tumesema misingi miwili mikubwa na hii mingine ni midogo, ni ukweli. Ukweli. Ukweli katika ndoa ni kitu muhimu sana sana sana. Wanandoa wengi wanadanganyana, wengi sana, uongo umejaa. Umenunua ploti mahali, hutaki kusema kwamba ulienda kufuatilia ploti. Kuna wengine wako hapa hata hajui mme wake au mke wake anapata mshahara kiasi gani. Ukweli, kuambizana ukweli ni kitu cha msingi sana. Acha kumdanganya mwenzako. Huyu ni mwenzako, ni kitu kimoja na wewe. Na inasikitisha, kuna wengine wanakufa, wanandoa wanakufa na mali zao zinakwenda kutumiwa na watu wengine kwa sababu alimficha mwenzake, hakumwambia ana shamba mahali fulani, hakusema kuna gari, hakusema akaunti hii namba zake ni hizi. Kuna watu wako hapa hapa navyoongea sasa hivi, na wote mniangalie ili nijue kabisa kwamba wako hapa hapa jinsi walivyo. Hata password ya M-Pesa ya mme wako, ya mke wako hujui. Hawa hapa hawapo, wa design hiyo hawapo. Si unaona hata nyinyi mmesema hawapo wote. Ay, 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 ay. Kujitoa. Ndoa zinamalizwa na ubinafsi. Ubinafsi. Nataka kujitoa. Kila mmoja ajitoe kwa mwenzake. Jua mwenzako anataka nini, elewa vizuri ya kwamba mwenzako ana shida gani. Natoa mfano, kuna baadhi ya wanandoa wameingia kwenye ndoa na tayari pameanza kutokea magonjwa, na mengine ni magonjwa ya kudumu kabisa. Na wakati wa magonjwa ya kudumu ndio wakati wa mtihani. Tisha sana. Wakati wa changamoto ndipo upendo wa kweli unapimwa. Sasa sikia, Pastor, mchungaji wa Bwana, mimi jina lako najua kwa sababu nimezoea Kamkunji. Anasema nimuite Mpenina. Naomba uje hapa mbele. Katika ndoa kuna wakati magonjwa yanaingia mazito, na magonjwa mengine wakati mwingine hamkuyatarajia. Huu ni wakati wa uvumilivu, ni wakati wa kujitoa. Mchungaji aliongea maneno ambayo yalinigusa. Ile mic ya pili iko wapi? Microphone ya pili. Ana ushauri mzuri kwa vijana ambao napenda leo vijana wausikie kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na hii nilisema tutaiongea kabla hatujamaliza. Umuhimu wa kupima damu kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sawa. Hiyo mic iko vizuri kweli? Kabla pastor hajaongea, Huko alikooa ameoa basi. Basi basi, karibu.
Asante. Okay. Nawasalimia mjambo. Tuna furaha kwa sababu namna ambavyo mchungaji anavyotuelezea ni kwamba ndoa tunapoungana ni kwamba mwenzako ako na uwezekano 100% kukufanya ukose mbingu ama uingie.
Kabisa.
Therefore ni jambo la muhimu na ni jambo la kuzingatia. Na tuna furaha kubwa kwamba ametuletea kitu kinaitwa msingi, maana jambo ama kama nyumba itatumu, kinacho determine ni nini?
Ni msingi.
Msingi. Anataka niweze kuzungumzia mambo ya damu. Katika kitabu cha Christ Object Lesson that the families below shall be a symbol of the great family above.
Yes.
Kama ni hivyo basi, kumbe familia ni kitu cha kudhaminiwa. Ndeni, kwa nini tujifundishe mambo haya tukiwa hapa kanisani? Kwa nini mchungaji achukue muda wake kutuelezea? Mtu mwingine alipokuwa ana define what a church is, alisema kwamba a church is just a collection of so many families that come together to worship God. Therefore, weak families produce a weak church.
Yes.
Tulizungumzia kwamba kuna mambo ambayo ni lazima na ni sharti mme aelewe kwa mke wake, na kuna mambo ya lazima ambayo mke ama mme lazima aelewe kwa mke na mke naye aelewe juu ya mme. Ni hivi, mambo haya ni mengi, pati nimeombwa nizungumzie moja, ni almost 20, kwamba tunapotaka kuoana, hata kama tumeoana, ni la muhimu mno mke aelewe blood group ya mme wake na mme naye aelewe ya mke wake.
Kupima damu. Sawa.
Nikasema kwamba watu walioenda shule kidogo wakaelewa mambo ya rhesus factor. Kuna madhaifu mengine yanatokea kwa watoto wetu, sio accident but because of elements zilizo ndani ya damu yangu zikaunganika na iliyo ndani ya mke wangu na tukasalisha watoto aina fulani.
Sawa sawa.
In fact, waliokuwa kanisani nilitoa mfano kwangu na mke wangu na watoto tulio nao. But kama haingekuwa elimu tungefikiria tumerokwa. Na ndivyo nikasema kwamba, nikatoa mfano kwamba watu ambao ni blood O negative or before that, tukasema kwamba kama msipokuwa kwa makini katika sehemu hiyo, damu huwa inafuata. Na Ezekiel 35 verse 6 anasema kwamba usipoikana damu itakufuatia. And that's why wanapotaka kujua wewe ni nani na mtoto ni nani, wanafanya DNA. Ndio mtu mmoja alisema kwamba motherhood is a fact but fatherhood can be just an opinion until proved through DNA.
Weka kwa Kiswahili hiyo.
Therefore, kwamba mtu ambaye ni O negative, wataalamu wanasema kwamba anaweza kuvumilia kwa muda mrefu. Wengi wao hawapendi kukosana na watu. Na wale ambao wamesomea tamu mtakubaliana na mimi, negative means something zaidi. Kwamba ndani ya damu yako kuna mambo fulani hayako. That's why ni negative. Na ni kwamba watu hawa ni wavumilivu sana. Na wakifika mwisho, wengi wao hawana reverse gear, anajiua ama akuue. Ni vizuri kujua ama si vizuri? Pastor, nimemaliza.
Bado hujamaliza Pastor.
Hebu niulizeko, nimalizie wapi?
Huyu nimeamua mpaka Tanzania nitamchukua akafundisha ya maneno. Kuna wengine hawakuwepo hapa Jumamosi wakati unaelezea ule mfano Wa wewe mwenyewe.
Yes. Yes.
Unaweza ukaeleza hapa ukasaidia mtu mmoja ambaye huenda ana hali kama hiyo, hajui afanyeje.
Oh yes. Okay. Ninachoelezea si kwamba labda O negative ikutane na blood A, but nazungumzia ni zaidi ya hapo kwamba ndani ya damu yako kuna elements, ndani ya huyu mke kuna elements, sikikutana hivi sinaenda kutoa watoto aina fulani. That's why sickle cell hawapatikani kiaccident.
Yes.
Alafu kuna albino hawapatikani kiaccident, kwamba kama mngechunguzwa vizuri watawaambia kwamba in the long run katika familia yenu, kama mtaendelea kudownload siku moja mtapata mtoto wa aina hii.
Yes.
Alafu
Hiyo ndio nilikuwa naitaka hiyo.
sisi tulipokutana na mke wangu, kawaida Afrika hii huwa tunakamatana tu kienyeji. Tunapata tu msichana ya mtu unaangukia, naye anasema ushikwapo shikamana, naye anakukamata kwa na hapo kwa hapo mnaanza kusaidia Mungu kuumba watu kuleta kwa dunia. Now ilivyofanyika hivyo, watu wa Mungu, kwamba tukakamatana vizuri hivyo, na tukachukua muda bila kupata watoto, tukachukua muda up to 7 years. But tulipopata watoto ambao ni hemophilia wote watatu hemophilia. Kwanza last born late kama ni grade 1, late kama ni hemophilia A, hawezi kupasuliwa. Aka wakati anatoa jino vile watoto wanatoa hivi, lazima uadmit hana clotting factor kwa tamu. Na ndipo tulipofanyiwa uchunguzi tukawaambiwa kwamba hiyo ni mojawapo ya sababu iliyowatileisha kupata watoto. Ingekuwa kwamba msingelipata. Walipochunguza damu yangu vizuri, wakachunguza vizuri, wakasema wow. But sisi tulipimwa tu 8 peke yake wakati tunakamatana, hatukuwa na vitu vingine. Pastor, nafikiri I'm done.
Asante sana.
Asante.
Watu wanakamatana tu. Nilitamani sana Pastor aelezei kwa sababu kuna mengine tunayapata kwenye maisha, unaweza ukaona kama ni uchawi. Kama ya mtoto akitoa jino ina maana damu inaendelea kufanya nini? Kutoka tu, na usipoangalia mpaka anakufa. Lakini ukielewa kumbe kuna vitu kama hivi mapema inasaidia sana. Wangapi wamefurahia hiyo ya pastor ya dakika chache? Asante sana. Ninakaribia kuruhusu muulize maswali kwa sababu ya muda. Lakini nipende kuelezea msingi mmoja ambao ni mzuri sana kabla sijaruhusu maswali. Ni msingi wa ufahamu wa kijinsia ambao mwanzoni niliugusia, nikaelezea upendo, nikaelezea wanawake wanavyopenda tofauti, wanaume wanavyopenda tofauti, lakini ufahamu wa kijinsia. Nikisema ufahamu wa kijinsia namaanisha kwamba lazima ujue jinsia hii inakuwaje na wakati gani. Hebu niongee na wanaume kidogo, natoa mfano wa haraka. Kwa mfano, unaweza ukakuta mke wako tarehe fulani fulani anakuwa mkali sana au amenuna tu. Sasa usipoelewa kwamba ni kwa sababu jamani, si mmenielewa? Lakini sasa usipoelewa unaweza ukasema mwanamke amekuwa mbaya. Hapana. Wakati mama akiwa mjamzito, akiwa ana mimba, homoni zinabadilika kwenye mwili kabisa. Kwa kama hutaelewa mke wako anabadilika tabia pia akiwa mjamzito, unaweza ukamuona kuna wakati akisikia tu harufu ya chakula fulani anatapika. Unaweza ukahisi kama anajifanyisha. Hapana. Hapana.
Katika mazoezi mazito ni kubeba mimba miezi 9. Uongo kweli? Ile habari sio ndogo. Ile habari wewe ione tu. Na huyu Mungu anajua kugawa. Piga picha kama wanaume ndio wangekuwa wanabeba mimba. Ingeua watu kabisa. Tungeua ovyo. Yaani usije ukimwona mkako ni mjamzito, asubuhi ulimuona anaongea vizuri, jioni unamkuta amenuna, usishangae, anapitia wakati mgumu sana. Unaweza ukashangaa leo anapenda chakula hiki, kesho amekichukia. Ni kwa sababu kesho yake homoni iliyomwagika ni nyingine kabisa. Kama kuna wakati ambapo mwanamume unatakiwa uwe karibu sana na mke wako ni akiwa mjamzito. Mbebe kama mtoto. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kati ya daddy na father. Ni watu wawili tofauti. Father ni mwanaume yeyote anayeweza kumpa mimba mwanamke. Anaweza akawa kichaa, anaweza akawa na akili timamu, huyo ni father. Daddy anajali kuanzia mimba mpaka mtoto kuzaliwa. Daddy akimwona mke wake anatapika kwa sababu ya mimba, anasogea karibu na yeye, anamuuliza, una shida gani? Nikusaidie nini? Nikuletee chungwa au nikuletee embe? Father akiona mke wake anatapika kwa sababu ya mimba, anamwambia jikaze, kazana. Ni vizuri kufahamiana ili kila mmoja ambebe mwenzake kama inavyotakiwa. Wanawake, ukimwona mme wako amenuna sana, jua waya zake zina moto, ana stress. Na wakiwa na stress hawataki maswali mengi. Hawataki maswali. Unamuuliza, uko sawa? Anakuambia niko sawa. Hujambo? Asema si jambo. Hujambo kabisa. Hiyo kabisa ya nini? Kwa nini uongezee kabisa? Elewa ni wakati wake, anatakiwa apumzike. Haleluya. Wanaume wote waulizeni, wakiwa na stress wanataka kuwa peke yao. Wapumzike, atulie, ubongo utulie. Na ruhusu maswali maana muda wangu umeisha. Masomo mengine utanifollow kwenye Instagram Pastor David Mbaga au kwenye YouTube Mahubiri TV. Kama kuna mtu mwenye swali anyooshe mkono. Na dakika 8 nifunge. Kama hakuna, nielezee point nilizoacha. Sijaona mkono. Oh, asante. Nimeona moja. Njoni, njoni, njoni wenye maswali, njoni hapa mbele. Wenye maswali njoni haraka haraka basi tuokoe muda. Na dakika 8 tu. Hawapo. Walinyoosha mkono lakini hawapo. Kama una swali njoo hapa mbele. Labda kama anaumwa. Haya, naomba mpatie microphone yule.
Happy Sabbath. Asante sana Pastor kwa mafundisho mazuri. Sina swali lakini ni naongeza, I'm complimenting.
Okay, asante.
Katika jambo ambayo Pastor Wamkuji amesema, ni mimi ni mshiriki katika kanisa la Kitengela Central, lakini nafanya hapa dispensary ya GK Prison.
Okay.
So ningependa kusema kama kuna mtu ambaye ako na swali, ukipata wakati kuhusu kile pastor amesema kuhusu rhesus negative, unaweza kuniona wakati wote katika hapa GK Prison.
Asante sana.
Mimi ni staff hapo.
Asante sana.
Ningependa kukuelezea mzuri mambo mengi kuhusu rhesus negative na vile unaweza pata usaidizi kulingana na wamama ambao wako wajawazito ambao wanaweza pata kitu tunaitwa anti-D. Kwa hivyo karibuni.
Asante sana.
Asante.
Mmemsikia alivyosema, nadhani dokta.
Umesikia ama kuna swali?
Eh?
It's a long topic.
Kwamba kumbe hata kama ikitokea imegundulika kuna hiyo shida, kuna dawa anaweza akapewa akiwa mjamzito.
Okay, kuna baadhi ya changamoto ambayo tunapata ni kwamba rhesus negative inapatikana kwa wazee.
Kwa hivyo enda ikawa kama mama ni mjamzito wakati mzee alikuwa rhesus negative, kuna ushauri katika gestation period ambayo mama tunaweza kupatia dawa aina anti-D kutatua hiyo shida.
Asante.
Kwa hivyo rhesus incompatibility is a very long topic. I can take 2 hours to let you know. But uzuri wengi wananijua ama wanifahamu, niko hapa GK Prison wakati wote, unaweza kuja ili nikueleze kuhusu rhesus negative ama kama kuna mtu yote ambaye, maanake wakati mmoja, wacha nichukue dakika 2 nielezee, nimewahi kutana na watu nikiwa Kajiado County Referral Hospital ambayo wako na maswali kuhusu rhesus negative. Bahati mbaya ni kwamba watu wanapata kwamba hawajui kile inatendeka mpaka wakati ambapo mchungaji Mbaga alisema, pastor alisema wengine wanafikiri ya kwamba umerogwa, kumbe ni kitu ambaye hukujua. Kwa hivyo niwasihi vijana katika hali yako ya test, vile Pastor Mkunja alisema, kukamatana tu kujua HIV status alone. Kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tunaweza test kwa damu, sio kwamba hiyo tu. Kuna aina mara mingi ama magonjwa ya hepatitis B mingi. Kwa hivyo asanteni.
Asante sana, nashukuru sana. Mpatie huyo hapa. Asante sana. Mtamuona ili muweze hasa vijana ndio walengwa zaidi na wengine wanandoa ambao wana changamoto kama hiyo. Karibu dada yangu.
Happy Sabbath. Happy day. Pastor, nina swali.
Swalisha.
It's a hard question. I don't know if you will go to answer it. I don't know. So umesema, okay, ulielezea kama tumeoana watu wako kwa ndoa. Thank you. Okay, watu wameoana wako kwa ndoa, kama wamekoseana, ni vizuri wajue kuomba na msamaha. Saa nina swali kwa sababu umetufundisha kusamehea ni kitu ya muhimu sana.
Sana.
So let's say I'm married, nimepata bwanangu hako na mpango wa kando. Nimempata na mwanamke kwa kitanda yangu. Do you think nitamsamehea?
Asante sana. Upendo huvumilia mangapi? Hiyo ipo kwenye yote. Unajua, ni kwa sababu sina muda wa kutosha kufundisha kwa nini watu wanaoana. Ziko sababu kama 10 za kwa nini watu wanaoana. Ukiziona hizo sababu utagundua ni ngumu sana kuvunja ndoa kiurahisi. Ijapokuwa ninajua kabisa Biblia inasema ndoa isivunjwe isipokuwa kwa kosa la uasherati. Si ndio hivyo eh? Lakini Petro akamuuliza Yesu, ndugu yangu anikose mara ngapi? 7 mara? Wale mliosoma mathematics, 7 mara 70 inakuwa ni ngapi? Haya. 490. Najua ni ngumu, lakini ukweli tuuseme kama ukweli. Kuna mtu nimemwona swali la mwisho. Huyu hapa ameshamaliza swali lake. Niliona kama ulinyosha mkono. Imeisha. Haya, weka msumari.
Nilitaka kusema kwamba ndoa iliyotoka mikononi mwa Mungu, dhambi ilipoingia iliharibu. Na ndio sababu ndoa tulizo nazo zimekalia culture zetu. Na tuelewe kwamba ndoa si yetu, ndoa ni ya mwenyewe. Therefore culture zetu ndoa ikawa imekalia culture zetu. Kwa mfano, kuna aina nyingi ya ndoa katika dunia hii. Tuko na patriarchal marriage, tuko na matriarchal marriage. Kwa mfano tu patriarchal marriage inapatikana katika Afrika, mahali ambapo wanaume wanadominate, kudictate na kila kitu. Then matriarchal marriage inapatikana Asia continent. Kwa mfano ndoa ya Mluya wa Bungoma, wacha wa Kakamega, Mluya wa Bungoma imekaa katika culture ngumu sana. Tunatoa ng'ombe 13, ya mchomba ni moja, 12 ya baba, na kila ng'ombe ina sababu. Katikati ya hizo ng'ombe kuna ng'ombe nyingine inaitwa ya kichwa, kwamba kwa bahati mbaya mnasosana, ukampika mke wako ukamuoa, na ulikuwa umetoa hiyo ng'ombe, wewe uko guiltless. Tayari ulishatoa ng'ombe ya kichwa, kwa hivyo huna makosa.
Kwa hivyo hebu angalia ndoa kama hiyo. Kwa hivyo ya Wakisii pia imekalia culture ya Wakisii. Ya Wajaluo ikakalia culture. Ndio sababu tunaona kwamba inakuwa vigumu hata kusameana. Because tumeown ndoa, na ndoa si yetu, ni ya nani? Mwenye ndoa ndiye anasema kwamba tusameane mara 7, mara 70. Asante mchungaji.
Tusimame. Muda wetu umeisha, lakini natamani kufanya maombi maalum wakati wa kufunga kipindi hiki. Niombe vijana wote ambao wanasema tunahitaji hekima ya Mungu katika kuchagua mwenzi wa maisha, maana sisi wenyewe hatuwezi, waje hapa mbele haraka sana. Tuna maombi special kwa ajili yao. Vijana ambao wanasema tunahitaji hekima ya Mungu ili tunapoingia kwenye uchaguzi tufanye uchaguzi sahihi. Naomba mfanye haraka mje hapa mbele. Hii ni ya kwenu special kwa ajili ya maombi. Vijana wa kike na wa kiume, njoo. Nilikuwa natarajia vijana kwa sababu ni vijana wanatembea kwa spidi kuliko wazee. Fanyeni haraka. Hii ni special kwa ajili ya vijana. Kuna kundi la pili linafuata. Ninaomba vikundi vyote vya waimbaji waje hapa mbele. Kuna ombi rasmi kwa ajili yako. Vile vikundi vya uimbaji. Kabisa. Naomba waje hapa mbele. Tufanye haraka, tufanye haraka maana hapa natumia muda mwingine ambao sio wa kwangu. Ule wa kwangu niliopewa umeshaisha kabisa. Wanandoa ambao siku ya leo mume wako au mke wako yuko hapa, unasema tunahitaji